Sawa. Okay. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Zakazi 255, exclusive interview nyingine na moja kati ya wachekeshaji nguri kabisa hapa nchini kwetu Tanzania, the one and only Wanani.
Yes, kama kawa.
E bana, inakuwaje mzee?
I say good.
Sasa fanya hivi, sogea kidogo hivi li.
Hivi si ndio?
E, tukae fresh mwanangu.
Tengeneze kama.
Ehe, inakuwaje master?
Shwari mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
E bana, unajisikiaje kuwa Kahama? Najua hii si mara yako ya kwanza kuwa kwenye mji wetu.
Yes, mimi napapenda sana Kahama kwa sababu Kahama wana love sana. Kahama wana upendo kinoma.
Mm. Mm.
Mimi show yangu ya kwanza kuanzaga kufanya mikoani nilifanyaga Kahama.
Mm.
Mapokeo na nini.
Mm.
Toka hiyo siku na mashabiki wengi sana Kahama. Sana sana sana.
Mm.
Na waonaga comment zao DM nikija Kahama.
Mm. Mm. Mm.
Love ile kinoma.
Hiyo unaozungumzia show yako ya kwanza kufanya Kahama ni hii ambayo umefanya miezi kadhaa ambayo imeweza kupita ama?
Hapana, nilifanya kujaga nao ndo tukatisha.
Okay, sawa. Naikumbuka ile show, lakini pia kuna show nyingine umefanya juzi kati hapa Kahama. Na nikapenda sana namna ambavyo uliweza kufanya, ukamuintroduce pale bi mkubwa kwenye stage na nini, na ilikuwa massive kinoma.
Yeah.
Natamani kuweza kujua mama ana mchango gani kwenye sanaa yako.
Kuna namna nashindwa hata kuielezea kwa sababu sisi unajua kwetu ni hali ya kawaida sana.
Mm.
Hali ya chini. Mama nilivyomwambia kwamba mimi nafanya show Kahama, kwetu si ni Katoro.
Mm. Mm. Mm.
Mama ni mtu ambaye ana kikubwa lakini alimeki kuhakikisha nauli yake 10,000 kutokea Katoro kuja hadi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa mama yangu najua ni upendo kiasi gani kwamba alimeki kuja hadi hapa kuhakikisha ananiangalia, ananiambia najuaga unaonaga watu wananiambia unachekesha na kuona kwenye TV, mi sijawahi kukuona ukichekesha live, sasa nataka nije nione wewe unafanyeje hadi watu wanacheka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo mwambia na show Kahama, akafunga safari kuja.
Mm.
Ilikuwa ni nadhani ni raha ambayo haielezeki. Ile stage ndio maana niliweza kuenjoy sana, nilifanya ile stage nikiwa na raha sana.
Mm.
Niliperform karibia lisaa zima.
Mm. Nakumbuka. Na alikupa comment gani baada ya wewe kuwa umeweza kuperform pale?
Baada ya pale mwenyewe kuamini kama mwanae mimi ndo naweza nikafanya hicho kitu mbele za watu.
Mm.
Kwa alikuwa ananiuliza tu, hauna aibu? Unawezaje kuongea mbele za watu?
Mm.
Unatoa wapi maneno ya kuchekesha?
Mm.
Kwa sababu kuna vitu nilikuwa namchekeshea vya kwake ambavyo namgusia pale, anajiuliza unawezaje kutengeneza story kana chekesha au story za kawaida za maisha yetu ambayo tulikulia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kumbe hichi kilikuwa ni kichekesho. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo bi mkubwa alimchanganya sana.
Mm. Okay. Yeah.
Na akaona raha, akasema da, kumbe ukiona kucheka sehemu ni raha kuliko hata kuangalia kwenye TV au nini.
Mm. Mm. Kwenye TV, yeah.
Akapenda toka hiyo siku.
Nini waga unazingatia zaidi unapokuwa unajiandaa kwa ajili ya kupanda stage kuchekesha? Nakumbuka ile last time nilipokuona pale mzee, kabla hujapanda kwenye show ulikuwa unajitenga sana, yani muda mwingi umejitenga, sijui unafanya rehearsal, sijui unafanyaje. Yani nataka kujua nini ambacho unazingatia zaidi kabla hujapanda kwenye stage.
Yes, huwa niko hivyo. Kwanza najitenga.
Mm.
Pili nazima simu. Alafu cha tatu naanza kuimba seti ambazo inatakiwa nikaziperform.
Mm.
Cha nne siruhusu kuongea na mtu yoyote hata kama ni shabiki au mchekeshaji mwenzangu.
Mm.
Kuongea naye sana atanifanya nisifikirie kitu ambacho nakiwaza sana, kwa sababu
Mm.
ucheshi unahitaji akili sana iwe imetulia.
Mm.
Lakini pia huwa naogopa sana kwenda nisichekeshe.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta nikawa na set kali, ila namna nilivyokuwa nimejiandaa au namna nitakavyowasilisha mtu asicheke kutokana na namna nilivyokuwa nimejipanga.
Mm.
Lakini nikiwa nimejiandaa vizuri ni rahisi sana kuchekesha. Kwa hiyo ndio maana nakuaga peke yangu, hofu kurudia yale.
Mm. Mm. Tukio gani pengine liliwahi kutokea ambalo likakutengeneza na kukufanya ukawa na misingi hii kabla hujapanda kwenye stage?
Niliwahi kuacha kuchekesha, nilishawahi kuacha kuchekesha.
Mm.
Wakati fulani, wakati najitafuta, nilipandaga stage moja kuna ya punchline, ni sikuchekesha kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kulia.
Mm.
Kwa hiyo toka hiyo siku mimi naogopa sana kutokuchekesha.
Mm.
Naogopa sana.
Okay.
Ndio maana nakuaga na maandalizi yoyote pasina kujali mimi ni nani.
Mm.
Na hata siku nikiwa mkubwa Mungu aendelee kunipa, hata niwe mkubwa vipi, Mungu aendelee kunipa roho hii.
Mm. Okay.
Kwa sababu ukiwa una hofu ni nzuri zaidi kuliko kujiamini kupita kiasi.
Mm. Kutoka Katoro, kwa asilimia kubwa vijana ambao wanatokea mkoani, kwanza kupata platform ambayo Tanzania nzima inaweza kuona, wengi waga tunaichukua ile kama mafanikio, yani kijana huyu sasa ameshaweza kufanikiwa. Wewe unasema siku ukiwa mkubwa, ukubwa upi ambao unatamani kuweza kufika ambao unaona bado haujaweza kufikia?
Da, mimi blaza na ndoto nyingi sana.
Mm.
Na mara nyingi huwaga sipendi kujipa ukubwa au kujipa nafasi kubwa kwa Kwa sababu nahitaji kufanya makubwa.
Mm. Mm.
Nikiambia nafsi yangu mimi ni mkubwa, inalizika kwamba tayari nishafanya makubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa nafsi yangu huwa naiambia kwamba sisi ni underdog, na pengine inaweza ikawa ni ukweli, kwa sababu bado mimi na ndoto ya kuwa na ndoto kubwa sana kwenye sanaa ambayo
Mm. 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 Mm.
namwachiaga Mungu tu kwamba kuhakikisha kesho na kesho kutwa inafanikiwa.
Mm.
Ndio maana najituma kila siku, najifunza kila siku.
Mm.
Yes, kila siku naandaa kitu kipya. Kwa hiyo bwana, ukiambia nafsi kwamba wewe ni mkubwa, ni rahisi sana wewe kupotea, kwa sababu the way unalizika nafsi inaona shamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo bado ndo tunaanza. Mimi bado sijaanza kuchekesha.
Okay. Mm.
Iko siku nitachekesha.
Okay. Sawa. Na sasa hivi tunakuona pia kwenye movie upo.
Yes, kwenye
Memkwa unafanya kwako mle ndani.
mi movie yote ikiwa inahusu comedy nitahusika, ila kama inahitaji userious sitahusika, kwa sababu siwezi kuwa serious na si enjoy.
Mm. Mm. Okay. Eh.
Yaani mi si enjoy hata content zangu nikicheza panahitaji kuwa serious, si enjoy.
Eh. Okay.
Mi napenda sana kuchekesha.
Mm.
Yaani napenda kuchekesha kuliko hata kulipwa. Yaani ikitokea show mtu amenilipa afu sijachekesha, nitajisikia vibaya kama tofauti kwamba hajanilipa na nikachekesha.
Mm. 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 Mm.
Yaani mimi mtu akienjoy kushabiki yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi movie yote ambayo itakuwa inachekesha nitafanya.
Mm.
Kwa ndio maana unaona niko kwenye Memkwa kwa sababu the way ni comedy.
Okay. Sawa. Tuzungumzie kwenye Memkwa kidogo hapo. Kuna mwana anaitwa Steve Mweusi ambaye yeye ndio mhusika mkuu wa ile tamthilia. Lakini kule YouTube nimekuwa nikikutana na watu wanatengeneza content wanasema wewe na Steve Mweusi ni ndugu. Hebu tuweke sawa hii.
Steve Mweusi ni ndugu yangu.
Kwanza umekutana nayo ile?
Yeah, nilikutana nayo. Steve Mweusi ni ndugu yangu.
Mhm. Mm.
Kwa sababu nikisema hapa sio ndugu yangu itakaa vipi?
Mm. Yeah, itakaa vibaya.
Steve Mweusi mimi ni ndugu yangu, ni bro. Yes, ananisupport leo mpaka kesho, alhamdulillah.
Mm. Mm.
Yes.
Lakini hii ya watu kusema kwamba wewe ni mdogo wake Steve Mweusi, like yani ni ndugu kabisa, ni ndugu wa kifamilia.
Wako sawa, ni ndugu yangu wa kifamilia, ni bro.
Okay, undugu wenu ukoje? Yani bro kiaje? Ni mtoto wa nani?
Jamani, kwani
Unajua kuna ile bro huyu mtoto wa eh?
yaani ngoja nikwambie, mimi ni mdogo wake na Steve Mweusi kwa miaka, si ndio?
Mm. Okay. Mhm, mhm.
Kwa kwenye udogo, kwenye sanaa na kwa kila kitu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa maana kwamba Steve Mweusi mimi ni blaza yangu.
Mm. Mm.
Nikikaa kwenye mic nikasema eti Steve Mweusi sio blaza yangu, Ndalo mimi ni blaza yangu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni mdogo wake.
Mm.
Undugu hauna maana kuelezea.
Mm.
Yaani mtu akija kukwambia eti yule ni mama yako kivipi?
Mm.
Kwa nini kivipi?
Mm.
Nishakwambia yule ni ndugu yangu, tia tiki.
Yeah.
Sisi kwetu hata mamdogo kumuita mamdogo ni kosa.
Yeah. Okay.
Unatakiwa muite mama.
Mm.
Kwa nini unaweka udogo?
Mm.
Unaweka, yani hutaki kuweka utofauti.
Mm.
Yaani kwa mimi nikishasema Steve ni ndugu yangu, jamii ielewe hivyo, hakuna haja ya kuweka yes.
Mm. Mm. Ibaki hapo kwamba wewe ni kaka yake. Okay.
Swala la kwanza kuelezea ni nini inakuwa sio sehemu yake husika.
Mm. Mm.
Lakini nitasema kwamba mimi Ndalo ni blaza yangu, Steve Mweusi ni blaza yangu, Kidege mimi ni mdogo wangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo popote hata akisema eti kwamba eti
Mm.
Wanani sio ndugu yangu, mimi naona the way kama ananikataa kwa nini sasa?
Mm. Anakukataa eh. Okay.
Kwa sababu tunaishi kama familia, tunafanya vyote, chochote kile ambacho kama mtu na mdogo wake kinachotakiwa kufanyika kinafanyika.
Mm. Okay. Sawa kabisa. Umemzungumzia Bwana Kidege hapa, moja kati ya washikaji zako ambao mko karibu sana na kwenye kazi mmekuwa mkifanya wote. Nakumbuka hata kwenye ile show ambayo mimi nilikutazama pale, ulimpigia pale kidogo akaweza kuzingua mbili tatu hapa. Mara nyingi ukiwasiliana na Kidege huwa mnazungumza kuhusu nini?
Nje na kazi
Eh.
madem.
Hii kaka, mimi nilijua tu kwamba hapo lazima tutakuwa tunazungumza. Kwa nini asilimia kubwa mnazungumzia wanawake kaka?
Si inaweza sio kwa ubaya, inaweza labda akawa mimi nikamzungumzia labda mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano na yeye akamzungumzia mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Sio kama madem, ni watu wengi, japokuwa Kidege ni malaya.
Mm. Mm. Aha.
Kidege ni malaya.
Mhm.
Kidege acha umalaya, lakini mimi sio malaya.
Mhm. Kwa nini ndege wanaofanana si wanaruka pamoja mas?
Tunaweza tukaruka wote tukawa tofauti, kila mmoja akawa na hoja yake, lakini Kidege ni malaya sana.
Eh. Mm. Mm. Okay. Sawa. Wapi unakuwa comfortable zaidi? Kwenye unapokuwa stage unafanya stand up comedy, unapofanya content ambayo inaenda kwenye Instagram ama unapokuwa kwenye movie kama kwenye Memkwa. Wapi unakuwa comfortable zaidi?
Jukwani.
Kwa sababu gani?
Huwa naonaga ni rahisi sana kufanya stand up kwa sababu naipenda sana.
Mm.
Lakini pote nakuwa free, lakini stejini nakuwa free zaidi.
They say kwamba kufanya stand up comedy ni inahitaji akili nyingi sana, kwa sababu unakuta watu zaidi ya 100 au wangapi wako pale na wote wanatakiwa uweze kuwafurahisha kwa kuweza kuwachekesha. Wao wanasema hii kazi yani ndio sehemu nyepesi kuliko huku kwingine.
Sijui ni kwa nini, lakini waga naiweza sana. Yaani mimi waga naiweza mno. Yaani ikitokea kwamba inatakiwa ni perform, kwa sababu nakuaga off, najiandaa na nini. Mimi napenda kuongea sana. Kwa stage huwa inaniruhusu niongee sana. Kwa hiyo yani nakuwa tu na enjoy, yani sijuagi hata kwa nini.
Okay.
Content kidogo kuna namna waga natulia sana, ugumu sana. Lakini kwenye stand up mimi na enjoy sana.
Okay. Sawa, juzi kati imetokea ile issue ya milioni 20 za Ally Kamwe bana. Na ilipotokea ile issue nikaona kuna namna wazee wa stand up comedy na macomedians kwa ujumla mkaweza kuliingilia lile jambo na kila mtu akawa anatengeneza ngoma yake kwenda kujaribu kuweza kuonesha namna ambavyo anaweza ku freestyle na vitu vingine kama hivyo. Zile freestyle za wengi ambao wameweza kufanya, Kidege nimemuona, Saidi Saidi kafanya, Shafi Brand kafanya, Nango G kafanya na wengine wengi wameweza kufanya.
Mimi pia nimefanya.
Wewe mwenyewe pia umefanya. Ukitoa ya kwako, ipi uliikubali na yupi ambaye uliona kabisa da huyu jamaa huyu yani ndio kama mizinguo sana yani?
Kwa nini nitoe ya kwangu? Yaani kwa nini ya kwangu niitoe?
Aya, kwa sababu unajua yako si utaweka namba 1 kaka.
Namba 1 mpaka 3 ni ya kwangu. Namba 4 ya Shafii. Na ya mwisho kabisa ni ya Kidege na Saidi Saidi. Hamna kitu.
Kwa nini? Nimeona Saidi Saidi kavuta kama ile kama anavyofanya Harmonize pale.
Ile sijui ni nini Kidege Guns N' Roses. Hawajui kuimba. Wale wanajilazimisha Kidege na Saidi Saidi hawajui kuimba. Hawajui hata kidogo. Yaani wewe ukiwasikiliza nilikuwa naona watu wanawapa basi tu, yaani hata ile nyimbo kuondoka iliondoka tu kwa sababu wana account kubwa, lakini wale mimi Kidege kwenye kuimba simkubali Saidi. Kwanza wanikuti. Mimi na magoma yangu hatari nikiamua.
Kwa hiyo tutarajie kukuona umeingia rasmi kwenye.
Siwezi kuingia rasmi nikiamuaga tu nazingua. Yaani naamuaga tu kuonyesha kipaji cha pili.
Okay.
Mimi labda kunifikia fikia kwenye comedy, kwenye rap mimi nakutajia ukweli.
Kwenye rap ya.
Leonardo anajua kurap. Yaani kwenye true story. Shafii Ndaro anajua kurap. Baada ya hapo hakuna mwingine wa kunifikia.
Okay, sawa kabisa. Na pengine tulikuwa tunaelekea mwishoni mwishoni. Wakati hii issue ya masuala ya stand up comedian kuweza kuingia kwenye kuzifanya hizi freestyle na nini iliweza kuibua mjadala mrefu sana. Baadhi ya wachambuzi wakaanza kuzungumza ya kwao, baadhi ya marappers wakazungumza ya kwao. Kiufupi nchi ilikuwa inazungumza sana baada ya nyinyi kuwa mmeweza kuingia kwenye huu mchongo. Inawapa picha gani kama stand up comedian nchini?
Comedy ni wakubwa kwenye, yani tuseme ni king Tanzania kwa social media. Sisi tuna wafuasi wengi. Yaani kuwa na wafuasi wengi unaweza ukakuta tukimtoa labda Diamond na wengine wakubwa, unakuta mtu anaweza akawa na followers wengi. Ila watu wake hawako proud sana na yeye mtandaoni kama sisi comedian. Sisi comedian tuna mashabiki wengi. Wanatuelewa. Kwa hiyo sisi tulilifanya lile jambo. Ndio maana unaona lilichukuliwa kwa ukubwa sana. Kwa sababu lilifanywa na watu ambao wanafanya vitu vikubwa sana mtandaoni.
Okay.
Ndio maana alafu sisi tulifanya tu wanetu wa hip hop wanasemaga hip hop hailipi, haisikilizwi na nini. Lakini sisi hadi wadada walikuwa wanafanya challenge na nini. Kwa hiyo kuna namna tulionyesha nguvu yetu. Na tuna nguvu hiyo kwenye social media.
Okay.
Hawa wachambuzi, bahati mbaya sana wachambuzi wengi walikuwa wanaongelea comedy hawaijui. Ni njaa tu. Kwa sababu huwezi kuniambia eti unasema eti comedy imeshuka. Eti stand up comedy kwa sasa hivi imeshuka. Kwa kigezo, yani unatumia kigezo kipi?
Okay.
Kwa sababu show zinafanyika. Mimi tu wa nane kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa ngapi? Wa tano.
Wa tano, yes.
Nimefanya show 4. Yaani hizo nimefanya mimi. Na show zingine ambazo tumeshindana bei, nimezikataa, hawajaniita. Si unanielewa? Hizo ni show ambazo zimefanyika. Show ambazo zimeniita, tukakubaliana nao na tukafanya kazi. Nimefanya show 4. Nimefanya Kahama, nimefanya Mwanza, nimefanya show ya Mama Mawigi, nimefanya show ya Kipotoshi Dodoma. Show hizo show 4. Unaniambiaje show hazifanyiki? Na zote mimi nikienda, wewe ni shahidi. Kahama pamejaa, Dodoma pamejaa, kwa Mama Mawigi palijaa, kwa Kipotoshi palijaa. Unaniambia stand up imeshuka. Unatumia kigezo kipi kuishusha?
Okay.
Kwa sababu ili uje utuambie kwamba stand up imeshuka, tuambie eti ma event ya Mlimani City watu baki wanafanya show. Huyu anasema hivyo kwa sababu haioni Cheka Tu ikifanya show. Cheka Tu sio stand up comedy kwa ujumla Tanzania. Cheka Tu ni platform ambayo ikifanya comedy platform kama platform nyingine. Kwa kama Cheka Tu haifanyi show, inatakiwa uulize kwa nini Cheka Tu haifanyi show.
Yeah.
Au unatakiwa useme kwamba Chakatui imeshuka, at least tungeweza kukuelewa. Usituambie kwamba eti stand up imeshuka. Wewe unatumia fursa ipi kwa kusema stand up?
Unatuchanganya au tuko uko mawe?
Tafuta watu wenzako huko wanaoimbaga milimani huko, chambua huko kwenye comedy.
Okay.
Nimeona ameomba radhi. Nimekutana na clip yake na sisi jana, omba radhi. Sisi hatuna noma.
Okay.
One love, tunaendelea. Sisi tunaishi na kila mtu.
Ni noma kabisa.
Ukijifunza sisi tunaendelea, kwa sababu sisi wenyewe tuko vizuri mdomoni, utumudu.
Noma kabisa. Serikali imetoa fungu kwa ajili ya kuweza kusupport content creators, kuchukua mikopo na vitu vingine kama hivyo. Mzee, hii inakupa picha gani kwa hii support ambayo serikali imekuwa ikionyesha kwa content creators?
Ni support nzuri sana.
Kwanza mzee, umefanya mchakato wa kutaka fungu ama uko vizuri?
Ngoja niongelee kwanza, ni support nzuri sana. Ikifikia tu hatua kwamba serikali inagusa sehemu ambayo nyewe mnafanyia kazi, basi ni kwa namna yote au nyingine imewakumbuka au mnaonekana au imeona mchango wenu kwenye jamii kwamba tunatoa fungu kwa ajili ya watu kadhaa. Lakini pia fungu bana, mimi sijawahi kufanya hiyo process wala nilijaribu jaribu tu kuulizia watu, process kidogo zimekuwa ngumu, wamesitisha sio kidogo, sasa hivi hawatoi. Mimi sijawahi kufuatilia, lakini mimi ningeshauri iwape mkopo watu wenye nguvu ili iweze kuwashika hata walioko chini. Yaani leo ukienda ukimkopesha hela nyingi, labda Steve Mweusi, ukampa labda milioni 100, akanunua kamera za kisasa, kwa sababu tayari yeye kashaiaminisha jamii kwamba ana mafans, anani ashaaminisha kwenye utunzi, akanunua makamera, studio za kisasa, akawa hana stress kwenye kushuti kwake movie.
Ana nguvu tayari.
Ukachukua hiyo milioni 200 ukampa mtu kama Clamvevo, tayari ana fan base, ana watu na nini. Ni rahisi kupata wasanii chipkizi kibao, kwa sababu leo hii tu unaona wanafanya hivyo hivyo kwa Mungu alivyowajalia. Tuna Clamvevo, kuna watu wanachipukia kwenye movie. Ukiwachukua kina baba nani wale,
Baba Asma au?
Baba Asma kwenye dunia kuna watu kule wanachipukia. Ukimchukua Steve kwenye meme kwa kina sisi huko tunachipukia. Kwa wale ukiwatia nguvu umeibeba industry kinyama sana.
Okay, hiyo ni point ya msingi sana kwamba wapewe watu ambao wana power ili iweze kusaidia kuweza kunyanyua wengine.
Wana power. Yes, sio kwa ubaya, ukinipa mtu labda kama wanani pesa, mimi bado natakiwa niaminishe jamii kwamba mimi naweza kufanya hicho kitu.
Mimi naweza kufanya kitu ya.
Kwa hiyo hatutaki kubeti kwamba tumpe mtu ambaye, mpa mtu hela kama Ndaro na watu ambao tayari wameshatengeneza hicho kitu, inakuwa noma. Ni rahisi sana kuchukua wasanii wadogo na wakaonekana na wao kesho wakaja wakawa wakubwa, tukaona huyu ameshakuwa mkubwa, sasa tunaweza tukampa mkopo.
Okay.
Tunampa pasina kujali nini, vigezo visiwe vingi. Kuna watu hatuna ndugu ya serikali za wa serikali ndo waje waweke zamana sijui nini. Yaani mrahisishe tu bana, huyu tunampa hela, tushaona, tunaangalia anaingiza shilingi ngapi kwenye tubu yake, tukimpa shilingi ngapi atatulipa shilingi ngapi kwa muda gani.
Noma kabisa.
Simple. Yaani hicho ndo kitu ambacho mimi ningeiomba serikali ifanye hivyo.
Okay. Mbali na support kwenye masuala ya mikopo, nini kingine unatamani wewe kama Wanani kiweze kufanyika ili kuhakikisha kwamba sanaa pia ya comedy inakuwa zaidi ya hapa ilipo sasa hivi, nje na ili swala la mikopo?
Kupitia serikali. Serikali bwana ina wasomi wengi. Unajua ukionekana eti mtu kama nani unaishauri serikali.
Lakini wewe uko field, wewe uko field penyewe.
Serikali vitu hivyo. Serikali inafanya kitu poa sana kwenye mambo ya sanaa, inajituma sometime kutokana na uwezo wake, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yaani wewe huwezi ukafanya ukamridhisha kila mtu, lakini inajitahidi kwa kiwango chake. Tunamuona Paul Makonda juzi alikuwa na kikao na content creator, alikuwa nini, kwa kuna namna unaona ni wanajipambania kwa namna moja au nyingine, pia wanawafikiria. Kwa hiyo waendelee tu kuongeza nguvu.
Okay.
Mimi nimwambie tu mheshimiwa waziri mwenye dhamana kwamba aendelee kuongeza nguvu, upendo. Sisi tuko nyuma, waeke ukaribu na urafiki na mashabiki zetu, wawe karibu. Yes. Japokuwa mimi sio mtu wa kuongeleaga sana serikali.
Wewe unachekesha
Mimi nachekesha serikali, wakiniita niwachekeshe.
kama kawaida.
Tukipata madili ya serikali usitutupe bwana, si wenyewe tunachekesha.
No. Sawa. Pengine una ushauri gani kwa kijana yoyote ambaye yuko mtaani na anatakiwa anahitaji kuweza kuwa content creator, anahitaji kuwa comedian ama comedian kwa maana ya kuwa anatengeneza content za comedy ama kufanya stand up comedy?
Cha kwanza ni kuamini. Kuamini unachokifanya wewe mwenyewe. Usisubiri nani aje akwambie wewe unaweza. Tumeshatoka kwenye dunia ambayo itakuja kukumbusha wewe majukumu yako.
Mm.
Yaani ile dunia ya mtu anakuja kukwambia da, usilewe, usinywe pombe, sijui usitumie mihadarati, tushatoka.
Mm. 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 Mm.
Tuna dunia ambayo unatakiwa ujiambie wewe kwamba sitaki kunywa pombe na uache, au unapunguza kunywa pombe nisinywe sana, au nisitumie mihadarati.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tuna dunia ambayo hatuna dunia ya kuja kukwambia kwamba unatakiwa labda umeki, ufanye hichi, ufanye hichi, hatuna.
Mm. Mm.
Tuna dunia ambayo unatakiwa ujiambie wewe.
Mm.
Hatuna dunia ya kukusifia kwamba noma unajua, hatuna.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka tukusifie ukiwa upo. Kwa unatakiwa ujisifie wewe.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye wananiambiaga Wanani una sifa kwa sababu mimi huwaga najisifia.
Okay.
Nikifanya vizuri najisifia, na nikifanya vibaya mara nyingi najikosoa.
Mm.
Kwa sababu sina watu, ni wachache wa kuniambia kwamba usifanye hichi, usifanye hichi.
Mm. Mm.
Kwa huwaga najicontrol mimi mwenyewe kwamba nifanye hichi na hichi, nifanye hichi.
Mm.
Kwa hiyo tuko kwenye dunia ambayo unatakiwa ujiambie wewe, ujiongoze wewe, jisifie.
Mm.
Kwa kwanza jiamini kwamba mimi nina kipaji na talent.
Mm. Mm.
Ukishajiamini fanya.
Mm.
Acha kutamani. Fanya wewe kwanza kabla kumfikiria mtu mwingine.
Mm. Mm.
Sio unataka uanze content, unaanza kwenye content yangu nataka Wanani akae.
Mm.
Wewe ndo unaanza.
Mm.
Maana yake wewe umejitoa.
Mm.
Umemweka Wanani ndo kwamba atachekesha kupitia content yako.
Mm. Okay.
Utamweka Ndaro kwamba anatakiwa achekesha kupitia content yako.
Mm. Content yako.
Wewe umejitoa. Mimi wanajiamini mimi kwanza.
Mm. Okay.
Yaani mimi sijawahi kumfuataga mtu yote mkubwa.
Mm.
Ngamba bana brother tuue.
Mm.
Mpaka siku yenyewe nikiona kwamba imefikia hii stage ndo nafanya hivyo, kwa sababu huwaga najiamini mimi kwanza.
Mm. Mm.
Content ni mimi.
Okay.
Alafu ndo vitu vingine vitafuata.
Sawa kabisa. Wakati kwa tunamaliza na maswali yangu kidogo ya kukuchangamsha, sio?
Sawa.
Jitoe. Yaani kwenye nafasi ya nani, jitoe kuwa shabiki wa kawaida. Then choose one. Tuko sawa mzee wangu?
Sawa.
Steve Mweusi ama Ndaro?
Steve Mweusi ama Ndaro. Sasa wale mimi kwangu wote nawashabikia kwenye engo tofauti. Labda nimsaidie shabiki ambaye
Lakini nilikuwa nataka choose one. Yaani chagua tu moja.
siwezi kuchagua moja kwa sababu wote wananipa raha kwenye engo tofauti tofauti.
Sawa, eh.
Yaani nikichagua moja ni site nitasema eti wali bila mafuta na ulaje.
Mm. Mm. Mm.
Wote mimi huwa naamini kwenye engo tofauti tofauti.
Okay.
Steve ni mzuri sana kwenye kucheza.
Mm.
Ndaro ni mzuri sana kwenye kucreate.
Mm. Mm.
Ndaro ni mbaya sana eneo hilo.
Okay. Sawa. Haya, twende. Leonardo na Eliud Samuel.
Kwenye nini sasa? Maana wale wanafanya vitu viwili tofauti.
We
Kwenye stand up.
kuwa shabiki kwenye stand up.
Kwenye stand up Leonardo.
Mm. Okay, sawa. Kipotoshi au Saidi Saidi?
Kwenye nini?
Stand up comedy.
Kipotoshi.
Tunamaliza. Kidege au Wanani?
Yaani mimi tena nijitoe jamani, eti nisijishabikie. Mimi Kidege ni mwanangu na ni shabiki yake.
Eh, eh, eh.
Yeye mwenyewe anajua kwamba mimi ni shabiki wa Kidege sana.
Mm.
Lakini linapokuja swala la yeye na mimi sasa, mimi kwanza ndo maana niko huku Kahama au niko wapi, maana yake simtumi.
Eh. Okay. Eh, eh, eh. Una
Kwa maana Kidege kanichukulia hela yangu Singida.
eh.
Inabidi niende mimi kwa sababu najipambania mimi. Kwa hiyo ni mimi kwanza.
Okay. Sawa. Okay, cha kumalizia chochote kwa mashabiki zako ambao wanakutazama na kukusikiliza kupitia Gold FM?
Mashabiki zangu nawapenda sana, muendelee kunisupport mashabiki zangu wa Kahama. Pia msiache Gold FM kwa sababu inakufikishia habari popote pale ulipo. Yes, habari ambazo ni za uhakika, inahakikisha inatupata mashabiki zako kwa uhakika ili ujue nini kilichoko ndani yetu au nini inatakiwa tuongee. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana pande zote mbili bila kuacha chochote. Sisi ni vijana, tusupport hata kama ni mzee huko mwishoni.
Yeah, man.
Piga goli la mwisho. Usiache kutusupport kwa sababu kesho tukiwa hatupo kasema eti da mimi nilikuwa namkubali sana. Wakati tulikuwa ni support, Mungu atakuhukumu. Kwa hiyo tusapotiane leo tukiwa hapa. One love, mimi nawapenda sana. Upendo kwa wote. Ukikutana na mtu yote akikwambia eti Wanani anadharau au ana nani? Da. Mpige fimbo.
Tumpige mawe.
Mimi sio mtu wa design hiyo. Huwa napenda sana. Hata kwenye baa yangu nimeandika upendo.
Okay.
Kwa sababu huwa ni kitu ambacho nakipa kipaumbele kuliko kitu chochote.
Sawa kabisa. Kaka, imekuwa dope sana, au sio?
One love.
Tumetisha sana.
Haina noma.
Oi, e bana, sisi tumefikia mwisho kama kawaida kwenye exclusive interview yetu na Wanani kama kawa. Mimi naitwa Kazi 255, endelea kuikumbatia Gold FM.